Imekatiza uhusiano kati yake na Kenya huku ikidai kuwa Kenya imekuwa ikiingilia maswala ya Somalia mara kwa mara. Hayo yanajiri siku moja baada ya rais wa Somaliland kukutana na Rais Uhuru Kenyatta hapa jijini Nairobi, huku uhusiano huo ukizidi kuzorota. Wanajeshi wa Somalia wamekita kambi katika mpaka wa Kenya na Somalia, kama anavyoarifu Musa Sala.
Uhusiano kati ya Kenya na Somalia unazidi kudidimia baada ya Somalia kuvunja uhusiano kati yake na Kenya. Serikali ya Mogadishu inaishutumu Kenya kwa kuingilia uhuru wa Somalia mara kwa mara, huku wanajeshi wa Somalia wakikita kambi katika mpaka wa Kenya na Somalia. Hatua hii ya Somalia imejiri siku moja tu baada ya Muse Bihi, rais wa Somaliland, nchi ndogo iliyo na uhasama na Somalia, kufanya ziara yake ya kwanza nchini Kenya Jumapili iliyopita na kufanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta. Wawili hao wakikubaliana kuboresha ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Somalia na Somaliland wamekuwa na uhasama kwa miaka kadhaa sasa. Hayo yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akikutana na kamanda wa jeshi la Marekani barani Afrika, Jenerali Stephen Townsend. Hii ikiwa ni wiki chache tu kabla ya wanajeshi wa Marekani kusitisha huduma zao nchini humo. Serikali ya Somalia ikikisiwa kuchukulia mazungumzo kati ya viongozi hao wawili kama kuvuka mipaka. Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna amedai kuwa Kenya haitalipiza kisasi dhidi ya Somalia, akisema kuwa kamati maalum itabuniwa na mashirika ya IGAD na COMESA kuachiwa jukumu la kutatua mzozo huo.
And as of now, certainly there are discussions taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socioeconomic activities to be able to continue as they were before. So there is a committee that has been put in place to be able to look at those issues that are coming in between these two neighboring countries that have got a lot of history between the two of them to be addressed.
Takriban wiki mbili zilizopita, Somalia iliamuru ubalozi wake ulioko Nairobi kurejea nyumbani mara moja, huku ikiwapa maafisa wa ubalozi wa Kenya walioko Mogadishu kufunga virago na kurudi Nairobi mara moja. Mapema mwaka huu, Somalia iliishtaki serikali ya Kenya katika mahakama ya ICJ kufuatia mzozo wa mpaka wa maji katika Bahari Hindi, eneo linalodaiwa kuwa na gesi na mafuta ya petroli. Kesi hiyo ikiahirishwa hadi Machi mwaka ujao. Musa Salah, TV47, Nairobi.